Basi ndugu wa Kristo, ninawasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapenzi, Kristo amefufuka kweli kweli. Na ni juma la kwanza limekwisha, na sasa tunaingia tena juma la pili baada ya ufufuo wake Yesu Kristo. Tuombe tunapoendelea kulisikiliza neno la Mungu mchana huu wa leo. Baba wa mbinguni, tunakushukuru wewe ambaye ulimleta Yesu akafa, lakini muhimu sana akafufuka siku ya tatu, ambapo hapo tunapata msingi wetu wa Kikristo. Utubariki Bwana tunapopokea ushauri wa Kristo huyu aliyefufuka kipindi hiki na wakati huu tukiwa Kristo ndani ya kanisa lako. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ndugu wapenzi, tutazingatia katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 fungu la 18 kuendelea. Ujumbe wetu, ushauri wa aliyefufuka. Ushauri wa aliyefufuka. Ndugu zangu, Kristo aliyefufuka anafufuka akija na ushauri, lakini ushauri wake anautoa kwa wanafunzi. Ni kipindi kizito na kigumu kwamba wote wanakabiliana na hali hii ya kutokuamini kuwa Kristo amefufuka. Tomaso ni mmoja wa ambao hawakusadiki ikiwa Kristo amefufuka hadi pale Kristo alipojitokeza katikati yao. Tunapozingatia katika Injili hii ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 fungu la 18 kuendelea, Kristo aliyefufuka anatoa ushauri na mwelekeo, na nataka kusoma maandiko hayo. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndugu zangu, aliyefufuka anatoa ushauri. Na tulivyoendelea kukubaliana kuwa ushauri ni maneno ya msingi na ya muhimu yanayotolewa kwa mtu anayethaminiwa. Uthamini wa Yesu Kristo kwetu ni wa muhimu na anatupa ushauri. Tunahitajika kupokea ushauri huu leo. Wanafunzi wanapewa ushauri, ushauri wa muhimu wa kupokea na kusimama nao. Kwanza, fahamuni kuwa uweza na mamlaka vina huyu Yesu Kristo na kwamba hamna haja ya hofu wala wasiwasi. Fahamuni kuwa uweza na mamlaka vina huyu Yesu aliyefufuka. Kweli kabisa, Yesu aliyefufuka ana uweza, ana nguvu, ana mamlaka. Anatangaza hili mbele ya wanafunzi kipindi chake alipofufuka. Ndugu zangu, tunahitajika kufahamu ikiwa kuna mambo yatainuka katika maisha yetu, tufahamu kuwa Kristo aliyefufuka anayo mamlaka dhidi ya hayo yote. Anayo mamlaka juu ya maisha yetu, anayo mamlaka juu ya mambo mazito tunayokabiliana nayo, anayo mamlaka juu ya kila jambo katika maisha yetu. Tusihofu, tusiwe na wasiwasi, na hata ikiwa hofu na wasiwasi vitakuja, basi tuwe na msingi huu ndani ya Kristo kuwa ushauri wake ni kuwa tukubali na tuamini ya kuwa yeye aliyefufuka anayo mamlaka kutoka kwa huyu Mungu wetu. Lakini pili, anatutuma anasema, enendeni mkafanye wanafunzi. Sasa hili ni la pili na muhimu, kwamba ushauri wake ni kuwa nendeni kwa wengine wote mkawafanye kuwa wanafunzi. Na mnapofanya hivyo mfahamu kuwa ni jukumu ambalo mmepewa na huyu Mungu wetu kupitia kwa Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuna jukumu la kuwafikia wengine. Mara ngapi tumeketi na kutosheka kwa yale tulio nayo? Muda mwingi tumetosheka, tumeona kuwa hamna shida, hamna wasiwasi, twaweza kuketi na kutosheka kwa yale tulio nayo, kwa hali tulio nayo. Si vyema, si kibibilia. Bwana anatushauri na kutuelekeza kwamba tutoke tuenende kwa walio karibu na walio mbali, kuwafikishia injili ya Kristo. Ni jukumu la kwenda sasa na leo. Uweza tunao, Yesu tunaye, anaweza kutusaidia katika safari yetu hii ambayo ni msingi na muhimu sana. Lakini tatu, tena anatupatia jukumu la kubatiza kwa utatu wa Mungu. Hili ni la tatu na la muhimu analotupatia msimu huu. Ni ushauri wa kibiblia wa Kristo aliyefufuka.
Kuwa nendeni mkabatize kwa utatu wa Mungu. Ubatizo ni ongezeko la Wakristo. Watu wanapobatizwa wanapokelewa na kuunganishwa na kundi la Kristo. Kwa hiyo askari ndani ya jeshi la Kristo linaongezeka. Ina maana kwamba Kristo alikuwa anatoa ushauri akisema, nendeni mkaliongeze jeshi, nendeni mkaliongeze kundi langu, nendeni mkaliongeze kundi la kuendelea kusimamia Ukristo katika safari hii. Ni msingi na muhimu kwamba tupokee jukumu hili la kwenda kuchukua askari wengine na kuwaongeza ili baraka zikapate kuonekana. Kundi likiwa kubwa, jeshi likiwa kubwa, faida inakuwa kubwa na baraka zinaongezeka katika maisha yetu ya sasa na baadaye. Ni muhimu kuendelea kufahamu kuwa anasema la nne ni jukumu la kufundisha ili watu washike yote waliofundishwa. Sasa hili la nne na la muhimu kwamba nendeni muwafundishe. Jukumu la kufundisha twapewa na Kristo mwenyewe aliyefufuka. Anatoa ushauri wa kipekee na wa muhimu kwamba nendeni mkafundishe. Jukumu la kufundisha ni jukumu la kibiblia. Kanisa lazima lijifunze, lazima watu wajifundishe, lakini pia wanaofunzwa ni lazima wajitokeze kuchukua nafasi ya uwanafunzi, ndipo walimu wapate nafasi hiyo. Elimu mojawapo tunayopata siku ya leo ni kuwa Kristo aliyefufuka anashauri, ni nafasi ya kupokea mafundisho, ni nafasi ya kufundishwa na huyu Kristo aliyefufuka, ili tukapate kuwa imara katika safari yetu ya Ukristo. Kwa ndugu wapenzi, ni muhimu na msingi kujua kwamba Kristo aliyefufuka anatuelekeza kwamba tuendelee kuwa walimu na kufundisha, na wanaofundishwa wajitokeze kwa nafasi ya uwanafunzi. Mwisho, Kristo huyu anathibitisha na kusema, na hakikisho ni kuwa nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Pokeeni hakikisho hili. Ushauri wa Kristo aliyefufuka ni hakikisho analolitoa, hakikisho la kuwa yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Sijui kama umewahi kuhuzunika, kuketi na kutatizika na kuona kuwa umebaki pweke. Nataka upokee hakikisho la Kristo aliyefufuka ya kuwa yuko pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Pokea hakikisho la Kristo kwamba yuko pamoja nawe hata mwisho wa dahari. Msimu huu tupokee hakikisho la Kristo. Kristo aliyefufuka yupo pamoja nasi hata tufanye uchaguzi mwezi wa 8 mwaka huu. Kristo aliyefufuka ana hakikisho kuwa yuko nasi kama taifa hata wakati huu ambapo ni wakati mgumu na mzito sana. Ni lazima kufahamu na kusadiki kuwa hakikisho la Kristo ni kuwa yuko pamoja nasi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki tunapopokea ushauri wa Kristo aliyefufuka, kwamba kwanza tufahamu kuwa uweza na mamlaka vina yeye, na pili kuwa anatutuma tuenende na tufanye wanafunzi, tuongeze maaskari katika kundi la Kristo, na tatu kuwa tuendelee kuwabatiza, kwamba wanapobatizwa kundi la Kristo linaongezeka. Lakini nne na muhimu, tuendelee kuwafundisha, na kwamba mwisho hakikisho ni kuwa yupo pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuheshimu na kukushukuru, maana ushauri wako tunaupokea msimu huu, na tunaamini ushauri huu utatuelekeza ili tuweze kufanikiwa kwa maisha yetu ya Ukristo sasa na baadaye, kwa utukufu wa jina lako. Tubariki sote, tunakusihi na kukuomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.